Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na kijana shujaa aliyeonesha ushujaa mkubwa wa kuwaokoa watu wengi waliopata ajali katika ndege ya Precision Air iliyotokea huko mjini Bukoba. Kijana huyu amefikishwa bungeni kutokana na ushujaa wake. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameonesha uaminifu wao pia kumthamini huyu kijana ambaye alijitoa kuwaokoa Watanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa shilingi milioni 5,023,000 wamemchangia kijana huyu ili kumpa pole kutokana na misukosuko aliyoipitia katika kuwaokoa Watanzania wenzake. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limegundua uwepo wake na limemthamini pia kijana huyu kuwa ni Mtanzania mwenzetu na amefanya kazi moja kubwa sana. Sasa mimi kama mwanahabari wako Mr. Mzawa nimekuletea habari hii ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwa kijana huyu. Kijana huyu pia amepewa kazi katika sekta ya zimamoto ili aweze kupata kazi ambaye anaweza akafanya kazi kutokana na ujasiri alionao. Bado nazidi kukupa habari kwa yale yatakayojiri. Naomba ubaki na mimi Mr. Mzawa kwenye channel ya Mzawa Media. Asante sana na kushukuru sana.
Pesa ambazo waheshimiwa wabunge zimekusanywa, kwa sababu zimekusanywa kwa humu bungeni tukiwa tumezungumza. Kwa hiyo ni muhimu taarifa zetu ziseme kwamba tumepata kiasi gani. Kiasi kilichopatikana ni 5,023,000. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yenu hii ambayo mmeitoa kwa ajili pamoja na kwamba hoja iliyokuwa imetoka, na mimi sitaki kubadilisha hicho, hoja iliyokuwa imetoka ni kwamba tumchangie huyu kijana wetu, lakini kama nilivyosema kijana huyu ana watu wale waliomuokoa na yeye wakati akiwa katika hali mbaya, kwa hiyo anaweza akawakumbuka hao pia.